Kwambua, tuko hapa nje ya lango la Bomas of Kenya ambapo tunatarajia wagombea wengine wapate kupata kufika hapa katika kuangaliwa na tume ya IEBC. Tunamtegea anayejulikana kama George Wajackoyah wa chama cha Roots Party, naye pia Walter Mong'are wa Umoja Summit Party atapata kufika mwendo wa saa 9. Lakini hapa tunaye mgombea rais wa chama cha Usawa ambaye ni Mwangi wa Iria ambaye amepata kuzuiliwa kuingia katika maeneo haya kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Mheshimiwa, hebu tueleze kwa nini umepata kufungiwa?
Hii mambo ilianzia tarehe 25 kwa sababu hiyo ndio siku ambayo tulikuwa turudishe makaratasi ya signatures. Watu wangu wakatengeneza kila kitu na wakarudisha makaratasi. Waliwekwa hapa kama masaa 6, hiyo ikikaguliwa. Ile ambao walikuwa wamekosea kidogo wanaambiwa rekebisha hapa, weka hii hapa. Usiku ndio tulipewa receipt ya kusema kwamba wamepokea na tumemaliza hiyo mambo. Wakapokea na wakaandika kwamba wamepokea nakala za counties, signatures za counties 24, na wakatupatia barua, tukawapatia barua yetu ya forwarding, wakasign. Baada ya kufanya hivyo, sasa wakakaa kimya, wakakaa kimya. Hiyo mambo ya kukaa kimya, wakakaa kimya mpaka tarehe
Je, unahisi kwamba ni nini ambacho umekosa ndio maana wanasema kwamba uko?
ngoja, sio mambo ya kuhisi. Walichukua signatures wakasema wamechukua 24. Sasa tunataka kujua kama, kwa sababu huko chini chini wanasema hazitoshi, lakini wakuchukua zilikuwa zimetosha. Tunataka kujua waliuzia nani, kwa sababu hizi leseni tunasikia hata zinauzwa, hizi signatures tunasikia mpaka zinauzwa kwa sababu haina trademark. Wakipeleka huko, wakiweka kwa hifadhi yao, sisi hakuna kitu ambacho tumesaini na wao mahali wameweka. Kwa hivyo ukienda upoteze ama makarani wako wauze, lazima huwezi kurudi kwangu kuanza kufanya mambo hapa na pale.
Je, umepata kuongea
Ngoja kidogo nimalize. Ngoja kwanza nimalize.
na mwakilishi wa tume ya IEBC mkapata kupata?
Hebu nimalize vile nilikuwa nasema. Jana nilishida hapa siku mzima. Nikaambiwa nitaonwa baada ya dakika 5. Nilitoka hapa saa 5 ya usiku, hakuna mtu aliniona. Walijificha wote wakatokea nyuma. Lakini ile ukweli ambayo inatokea ni kwamba wana mchoro. Kuna wale ambao wanatarajiwa kushiriki katika hii kinyang'anyiro cha urais. Na moja ni kwamba hakuna Mkikuyu ambaye anastahili kukaribia hapo.
Kwa hivyo unasema kwamba leo hutoki, lazima utaingia ndani.
Leo sitoki hapa, Chebukati akuja atuongeleshe, sijui anatuogopa kwa nini, sisi tunaitisha haki yetu. Wale ambao hawakuwa wamepitishwa kwa safari ya kwanza wamewekwa kwa orodha na interview zao zimeanza. Mimi kwa awamu ya kwanza nilikuwa nimepitishwa, lakini nikatolewa. Wengine ambao kila mtu aliambiwa hawakupitishwa walikuwa hata wanatafutwa kwa nyumba zao. Kalonzo alikuwa anatafutwa hata kwa nyumba, ili akaambiwa ili asaidiwe ahitimu. Mimi hakuna mtu ameniongelesha, wametoa orodha na wamenyamaza kwa sababu wanafikiri tutanyamaza. Wao nimesikia wanasema watachuja mpaka iwe ni watu kama watatu ama wawili, lakini wao wanataka wawili, na kati ya wawili kusikue na Mkikuyu hata mmoja.
Kwa hivyo utachukua hatua gani ikiwa leo huta?
Hii ni demokrasia. Hatua za kidemokrasia zinajulikana ulimwenguni. Hakuna mtu ambaye hajui. Wale ambao walikuwa wanang'ang'ania haki sasa wako kwa serikali, wanakula kwa serikali. Wakitaka turudi katika ule wakati wa zamani wa kupigania haki yetu,
Tuko tayari.
hata kwa street tuko tayari. Hiyo tuko tayari.
Shukran, shukran. Naam, ni Kwambua. Ni baadhi ya maoni ya mgombea urais wa chama cha Usawa ambaye anasema kwamba atachukua sheria iwapo hataruhusiwa kuingia katika sehemu hii. Bako, narudi kwako.